Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwa da, haki yalo ndani mwake yavutia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, karibuni tena darasani. Kunako siku ya leo tuna fanya mwendelezo wa kitabu chetu hiki cha Al-Arbauna ama Al-Arbaina An-Nawawiya, kitabu ambacho kina hadithi 40, na jana bila shaka tulisoma hadithi kadhaa tukaishia mpaka hadithi ya 24. Kwa hiyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea na mwendelezo wa hadithi hizi, tunaendelea kuanzia hadithi ya 25 biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Ni kusihi tu jambo moja, kama hujasikiliza darsa iliyopita la nyuma, jitahidi uweze kusikiliza ili kwako iwe rahisi kuweza kuelewa na kufahamu kile ambacho kilichofundishwa, na tuwe sambamba katika mwendelezo ama mlolongo wa darsa hizi mbalimbali kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo naomba wanafunzi ambao tupo katika WhatsApp hapa tufungue kitabu cha Arbauna Nawawi, Arbaina Nawawi, kuanzia hadithi ya 25. Jana tuliishia hadithi ya 24, fadlullahi azza wa jalla, hadithi kuhusu ya ibadi ya ibadi ya ibadi, na tulijifunza mengi tukayaelewa mengi. Basi leo twende tugeuze shilingi upande wa pili. Ninayekuendeshea darsa hili ninaitwa, jina langu naitwa Abu Mahiri Mbelekwa. Hadithi ya 25, hadithi kuhusu fadlu dhikri. Hadithi kuhusu fadlu dhikri. Hadithi an Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu aidan anna nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalu linnabi sallallahu alayhi wasallam ya Rasulallah dhahaba ahlu duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifudhuli amwalihim qal awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun inna lakum bikum tasbihatin sadaqa inna lakum bikulli tasbihatin sadaqa wa kulla takbiratin sadaqa wa kulla tahmidatin sadaqa wa kulla tahlilatin sadaqa wa amrin bil ma'rufi sadaqa wa nahyin 'anil munkari an munkarin sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ya Rasul Allah ayati ahaduna shahwatahu wa yakuna lahu fiha ajrun? Qal ara'aita law wada'aha fi harami akana alayhi wizrun fakadhalika idha wada'aha fi alhalali kana lahu ajrun. Rawahu Imamu Muslim. Hadithi hii kutoka kwa Abi Dharri, hadithi kutoka kwa Abi Dharri, hadithi hii kutoka kwa Abi Dharri radhiallahu ta'ala anhu aidan amesema anna nasa min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba kulikuwa na kundi la watu ambao ni masahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema qalu linnabi sallallahu alaihi wasallam, walisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, walisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wameondoka watu wenye mali na ujira. Wameondoka watu wenye mali na ujira. Sawa sawa, eh? Maana yake kwamba walikwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ewe Mtume, sisi maskini tuna jambo gani sisi litakalotufanya sisi tuweze kuingia peponi ya Rasulullah? Kwa hiyo anasema ahlud duthuri, maana yake ni watu wenye mali, wale matajiri wale kipindi hicho, watu wana pesa na kadhalika. Kwa hiyo anasema wameondoka watu wenye mali na ujira, kana kwamba yani ujira wote wao wamemaliza, si tutapata nini sisi? Sawa eh? Kwa sema yusalluna kama nusalli, hawa watu wanaendelea kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wanaswali kama sisi tunavyoswali, wayasumuna kama nasum, wanafunga kama sisi tunavyofunga, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na hawa watu wanatoa kwa ziada ya mali zao, wanatoa sadaqa bifudhuli amwalihim, kwa ziada ya mali zao, kwa maana kwamba wamejaliwa mali na Allah. Hawa watu wanatoa kwa vile ambavyo walivyojaliwa na Allah, wanatoa kweli kweli. Yani hawa watu wametushinda sisi, sisi tutapata nini sasa? Kuswali wanaswali kama sisi, kufunga wanafunga kama sisi, kutoa sadaka pia hapo ndo wametuzidi, wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Yani pengine kama mtu ana mali ya asilimia 80 ama 100, anatoa karibu 99 kwa ajili ya Allah. Zamani matajiri wa kipindi hicho walikuwa wakijitolea, lakini matajiri wa sasa wanashindana na maskini. Yaani msikitini unapitishwa mchango, tajiri anatoa sawa na maskini. Tajiri atatoa shilingi 500 ama shilingi 1000 na maskini atatoa kiwango hicho hicho. Manake hakuna utofauti sasa kati ya tajiri na maskini. Lakini matajiri wa kipindi hiko walikuwa wakijitolea haswa, mpaka hili kundi likaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio kama wamekwenda kushtaki kwa ubaya, lakini na wao wanataka kujua kwamba wafanye vitu gani ambavyo vitawafanya na wenyewe wapate ujira kama wanaopata wale. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa kuwaambia, akawajibu sasa, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna, je, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwajalia nyinyi muwe na vitu ambavyo mtakavyokuwa mnatoa sadaka, yani mpate ujira, vitu ambavyo mkivifanya hivyo vitu mtakuwa mnahesabika mmetoa sadaka. Sawa sawa, eh? Je, hajawajalia Allah mtakavyotoa sadaka? Awalaisa qad ja'ala Allahu, je, hajawajalia ninyi Allah lakum, kwa ajili yenu au kwenu ninyi, ma tasaddaquna, vile ambavyo mtakavyokuwa munatoa sadaka, kwani Allah hajawapa? Ndo akaanza kuwaeleza sasa, akawaambiaje? Inna lakum, hakika mnavyo nyinyi, bikulli tasbihatin sadaqa. Sawa, eh? Inna lakum, hakika nyinyi mnayo kila tasbihi moja mkapata ujira. Sawa sawa, eh? Mna ujira nyinyi, kila tasbihi moja inahesabika ni sadaqa. Mnayo nyinyi kila tasbihi moja inahesabika ni sadaqa. Tasbihi maana yake ni nini? Ni ile kusema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo maana yake mja anapokuwa anasema subhanallah, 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 anakuwa anapata sadaqa. Wa kulla takbiratin sadaqa, na kila takbira inahesabika ni sadaqa. Sawa sawa, eh? Takbira ni kusema nini? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo pia yahesabika ni sadaqa. Wa kulla tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi moja ni sadaqa. Tahmidi ni nini? Ni ile alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tayib. Wa kulla tahlilatin sadaqa, na kila tahlili moja mnayoileta inahesabika ni sadaqa. Msilie sana.
Hii pia hata kusema na tahlili ni nini? Ni vile kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii ndio inaitwa tahlili. Kwa hiyo hata kusema huko pia kwenu inahesabika sadaqa. Wa amri bil ma'rufin sadaqa, pia hata kuamrisha wema, kuamrisha mazuri kwenu ni sadaqa. Sawa eh? Wa nahyin an munkarin sadaqa, na pia kuamrisha, kukataza yaliyokuwa mabaya ni sadaqa. Umemkuta mtu ameposti vibaya, bwana ukhti yangu, bwana kaka yangu, kufanya hivyo ni haramu. Usiwe unaposti vitu vibaya, ni kheri ukaposti vitu vizuri. Kwa hiyo pale wewe unahesabika ni sadaqa umefanya. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata katika tupu ya mmoja wenu pia kuna sadaqa. Sasa hii hadithi kwa wale ambao wameoa ama wameolewa. Shi kipande hiki kwa wale waliooa na kuolewa. Kwa hiyo sema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na hata katika tupu ya mmoja wenu pia ndani yake imo sadaqa. Sasa hapa kidogo masahaba kama wakashtuka fulani baada ya mtume kusema haya maneno, wakasema qalu, wakasema sasa kuuliza, inakuwaje? Ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ayati ahduna shahuwatahu, hivi mmoja wetu yani atokee aende ama ayaendee matamanio yake, kwa maana amwendee aidha mkewe ama mumewe, wayakunu lahu fiha ajrun, kufanya hivyo pia apate ujira. Yani kwamba mmoja wetu akaenda akastarehe na mke wake, akaenda akamaliza matamanio yake, ama akaenda kustarehe na mume wake akamaliza matamanio yake, akamaliza haja zake. Yani kufanya hivi pia Allah huyu mtu anapata sadaka, anapata ujira mtu aina kama hii. Akasema masahaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa akasema, qala, akasema araaitum, sasa nyinyi mnaonaje, ingekuwaje? Sawa eh? Nyinyi mnaona ingekuwaje lau wadhaaha fi haramin, lau hayo matamanio angekwenda kuyamalizia sehemu ambayo ni ya haramu, akana alaihi wizrun, asingepata madhambi, asingekuwa na madhambi. Sawa eh? Fakadhalika, basi ndivyo hivyo, idha wadhaaha fil halali, matamanio yake hayo atakapoyaweka sehemu ya halali, kana lahu ajrun, atapata ujira. Kwa hiyo maana yake hapa tendo la ndoa ni sehemu ya sadaka kwa mwanadamu. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kwa maana kama wewe ni mwanaume washiriki na mke wako, hile inakuwa ni sadaka. Sawa sawa eh? Si tu kwamba unapata refreshment kwako wewe, isipokuwa pia Allah subhanahu wa ta'ala anakupa thawabu. Na we mwanamke unaposhiriki na mume wako unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa eh? Mashtaka mengi tunayapata kwa wale ambao wameolewa, wanaume wanalalamikia wake zao, mi mke wangu ni mgumu sana, mi mke wangu amekuwa hivi, mke wangu amekuwa vile. Manake kwamba hawa watu hawajajua kwamba ni sadaka hili jambo kulifanya, ni ibada hili swala kulifanya. Kwa hiyo ni kwamba kila kitu, kwa hiyo manake na sisi pia tuna vitu ambavyo tukivifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunapata ujira, tunapata thawabu kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Sawa sawa eh? Ya, kwa hiyo hiyo ndiyo hadithi kuhusu ubora wa kufanya dhikri. Kwa hiyo watu hao walikwenda, kundi la watu lilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakaenda wakamlalamikia Mtume, lakini si kwa ubaya, kwamba Mtume Hawa matajiri hawa wameondoka na ujira hawa, sisi mbona kama hatuna kitu hapa? Kila kitu tunachokifanya sisi na wao wanafanya, sasa si itakuwaje? Na wanatoa pia ziada ya mali zao, wanatoa sadaka. Sisi kweli tutapata kitu hapa, ewe Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio akawapa majibu. Kwa hiyo maanake kufanya dhikri ni sadaka hiyo, sawa eh? Ukisema subhanallah, na pia jana tumesoma alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, tamlaani almizani, tumesoma jana, sawa eh? Kwa hiyo insha Allah jitahidini muweze kupitia. Kama kutakuwa na swali katika hadithi hii kabla hatujasonga mbele, basi naomba insha Allah mmoja wenu aweze kuuliza swali insha Allah. Kama kutakuwa na swali, kuna neno halijaeleweka, kuna sentensi haijaeleweka, basi naomba niweze kuulizwa ili tuweke mambo sawa, lakini kama itakuwa imefahamika basi twende mbele. Ukimya ni sehemu ya jibu kwamba hakuna mushkeli wala gozogozo. Haya, twende katika hadithi ya 26. Hadithi hii inahusu kathratu tarq alkhair. Haya, hadithi inasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun kulla yaumi tatlu'u fihi shamsu, sawa eh? Ta'dilu baina ithnataini amin ithnaini sadaqa wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa wal kalimatu tayyibatu sadaqa wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa wa tumitul adha 'anit tariqi sadaqa. Tayib, hadithi kutoka kwa Abi Hurairata, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun, kila kiungo cha mwanaadamu juu yake kina sadaqa. Sawa eh? Kila kiungo cha mwanadamu kina sadaqa. We jitazame kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye kidole cha mguu, kila kitu hapo kwako kina sadaqa. Kula yaumi tatluu fihi shamsu, kila siku ambayo jua linachomoza. Taadilu baina thnaini. Sasa hapa ndo inaanza kutajwa milolongo kidogo eh? Taadilu baina thnaini, kufanya uadilifu baina ya watu wawili, sadaqa ni sadaqa. Nakumbuka kitu sadaqa, unapata daraja, unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwafanyia watu wawili uadilifu ni sadaqa, na Allah tabaraka wa taala anakuandikia kheri. Sawa eh? Allah tabaraka wa taala anakuandikia nini? Anakuandikia kheri. Kwa hiyo ukawafanyia watu uadilifu, wa idha hakamta fahkum biladli, ukawa unafanya hukumu kwa uadilifu. Sawa eh? Ukawasuluhisha watu kwa uadilifu, ukawakuta watu wanagombania mali, watoto wanagombana, ukatumia mkono wako wewe kuweza kuwasuluhisha, basi pale inahesabika ni sadaqa. Watuinu rajula fi dabbatihi, Kumsaidia mtu, sawa, eh? Kumsaidia mtu katika mnyama wake, fatahmiluhu alaiha, ukampandisha juu ya mnyama wake, au tarfau lahu alaiha mataahu, sawa sawa, eh? Alhamdulillah. Au ukamnyanyulia mzigo wake ukampatia, na yenyewe pia inahesabika sadaka. Kwa hiyo zamani kipindi hicho watu walikuwa wakitumia ngamia au fara au nini, ngamia, si ndio, eh? Kama usafiri. Kwa hiyo hadithi hii kutokana na wakati ule, lakini nafikiri maeneo ya Kenya pia kule niliona baadhi ya maeneo watu wanatumia punda kama usafiri, eh? Nafikiri yapo haya maeneo watu wanatumia punda kama usafiri. Kwa hiyo ukamkuta mtu ajiwezi, hawezi kupanda juu ya mnyama wake, tuinu rajula, ukamsaidia mtu fi dabati, katika mnyama wake, fatahmiluhu, ukamnyanyua yeye, alaiha, ukampandisha juu ya mnyama yule, au tarfa'u lahu, ama ukampishia, tunasema ama ukampatia, ukamsaidia, ukamnyanyulia ule mzigo wake, sawa, eh? Sadaka. Kwa hiyo inahesabika kuwa ni sadaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kusema kumpisha mtu katika siti sadaka. Nyinyi watu wa Mombasa, nyinyi mnatumia magari, mateksi, mwahitaje miguu mitatu, eh? Mwaita vipi? Matukutuku, sijui madude gani? Mnatumia taxi nyinyi, sio? Nimeona Mombasa watu wanatumia sana taxi hizi kama usafiri. Sasa upo katika haisi ile, umemkuta mtu mzima ama mtu mzima akasimama, we umewahi katika ile taxi, nyanyuka umpishe. Hii pia hadithi hii inaingia hiyo sehemu, ukamsaidia mtu akakaa pale, pengine kwenye taxi pale ama kwenye gari ile, kwenye haisi hiyo, kwenye hayo magari ambayo sijui mwaita majina yake vipi, ukamkuta mtu mzigo wake hawezi kutoa katika ile enga ya gari kule juu, sehemu ya kuwekea mabegi, ukamsaidia kumshushia chini, ni sadaka. Lakini pia umemkuta mtu stendi na gari imefika pale, mama mtu mzima ama hata kama si mtu mzima, ukamsaidia kumuingizia mizigo yake ndani ya gari, na wewe ukaingia pamoja naye ukamshika mkono, ni sadaka. Lakini sasa kuna watu wakitulia kwenye siti, we nimewahi hapa, mimi unichomoi hapa, afe kipa afe beki, hapa mimi sitoki, kwa kazi niliyoipata mpaka napata siti. Kwa wale ambao wameweza kufika Dar es Salaam, kuna sehemu moja inaitwa Kariakoo. Ukiwa saa majira ya magharibi au saa moja moja, saa 11 jioni, 12, wakati watu wanarudi kazini, kuna mziki pale, kuna utata mzito sana kupata magari kutoka Kariakoo labda kwenda Mbagala, kutoka Kariakoo kwenda Mbezi, kutoka Kariakoo kwenda Ubungo, kutoka Kariakoo kwenda Kiwalani, kutoka Kariakoo kwenda maeneo tofauti tofauti. Magari yake ni very complicated kupata. Sasa wewe ukawa katika mazingira kama yale, ukapata siti na mtu mzima amefika, ama mtu ukampisha kwa kudhamiria kwamba nipate thawabu, Allah subhanahu wa ta'ala akuandikia sadaqa. Sawa, eh? Tuendelee. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri ni sadaqa. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa. Hapa kwanza naomba nielezee maneno mazuri hapa. Maneno mazuri jamani, umemkuta mtu moyo wake upo breakdown, moyo wake umeumia kutokana na kitu fulani, ameumia kutokana na jambo fulani, basi wewe jitahidi umpe maneno mazuri. Wenyewe wasema maneno mazuri ni tiba, sawa eh? Maneno mazuri humsaidia mtu aweze kuona hali aliyokuwa nayo ni ya kawaida, sawa sawa, eh? Umemkuta mtu ana tatizo, ni very stressful, Jitahidi umpe maneno ya kumshawishi aweze kurudi katika hali ya kawaida. Hili ni jambo la kawaida, wewe sio wa kwanza kutahiniwa na mtihani huu. Hata Allah subhanahu wa ta'ala alishawatahini watu waliopita kabla yetu. Mtume pia alipata misukosuko. Unamkumbusha kidogo visa vya masahaba ama vya manabii. Nabii Ayubu pia aliumwa miaka mingi kabisa. Alikaa kitandani, alioza mwili, lakini we unapumua. Haya yaliyokukuta ni ya kawaida ndugu yangu, vumilia, usiondoke katika ndoa yako hii. Bwana, mimi nimechoka bwana, nataka niondoke, naomba talaka yangu. Bwana, usiombe talaka ndugu yangu. Kuvumilia katika ndoa ni sehemu ya kheri. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia kheri, kama si duniani basi akhera. Kwa maneno kama haya yanamfanya mtu ahisi kwamba ya kumbe na mimi ni miongoni mwa watu wenye kuthaminiwa, kumbe hili jambo si gumu zito kwangu, isipokuwa ni mambo ya kawaida. Ndio maana tukasema jana, as-sabru dhiyaun. Subra ni nini? Ni mwangaza. Sawa, eh? Subra ni nini? Ni mwangaza. Kwa hiyo umfanyie mtu mpaka ajione anapaswa kuweza kuwa anapaswa kuwa ni mwenye kufanya subra. Lakini pia kuzungumza maneno mazuri na mume wako. Wewe mwanaume unasikiliza video hii ama darsa hili, kuzungumza maneno mazuri na mke wako pia ni sadaka. Maneno matamu yenye kumfanya ajisikie ni mwanamke, na mwanamke kumzungumzisha mume wako maneno matamu, kujihisi ajione yeye ni mwanaume kamil, sio kwamba amekosea kidogo waanza kukumbusha, jana unajua usiku ulifanya nini, ulishindwa kufanya kitu fulani, mimi nakuvumilia vingapi wewe, sijui nini na nini, alelelelele. Jitahidi uzungumze na mtu mazungumzo mazuri, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara anasema waqulu linnasi husna, zungumzeni na watu vizuri. Usiwe unazungumza unatumia harsh language, unatumia lugha kali. Hata kama mume wako, mke wako, mtoto wako, nani yako amekukosea, tumia maneno ya busara, usitukane tukane, usiropoke. Kwa hiyo kuzungumza maneno mazuri ni sadaqa. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua ambayo unaipiga ama unaitembea kwenda kwenye swala inahesabika pia ni sadaqa. Kwa maana yake hapa kwa wanaume, salatul jamaa, salatul jamaa, salatul jamaa. Allah, salatul jamaa ni muhimu. Na wewe mwanamke pia, hata siku ya Ijumaa hata mbili tatu unakwenda msikitini basi, kwa sababu hii hadithi haijamhusu mwanaume tu, hata we mwanamke kutoka kwako kwenda msikitini ni sadaqa. Siku tu kaamua mimi naenda Ijumaa kwa sababu ya kwenda kufanya ibada ya salatul Jumaa, wahesabika kila hatua unayoipiga ni sadaka. Basi kwa kuwa wewe umeambiwa bwana, una option, unaweza ukaenda msikitini ama usiende msikitini, basi wewe swala yenyewe huziswali kwa wakati, msikitini hauendi kabisa. Hapa nikianza kuuliza hapa, wangapi mmeenda msikitini labda toka mwaka 2025 uingie, wangapi ambao mmekwenda msikitini? Wangapi? Takuwa mtiti hapa. Kwa hiyo ni vyema pia muda mwingine, si haramu kwenda msikitini mwanamke, nenda msikitini, unakwenda kupata ujira. Nenda msikitini unakwenda kupata ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watumitul adha ani tariqi sadaqa, na kuondosha vitu vyenye kuleta maudhi barabarani, hiyo pia ni sadaqa. Kwa hiyo manake ukakutana na jiwe barabarani ukaliondoa lile jiwe ili lisije pengine mtu akitembea akamdhuru. Umeona miba barabarani ukaiondoa ile miba, ni sadaqa. Sio umeona jiwe aliyeweka ndo atakayetoa babu, nisumbue sasa hizi, hiyo sio sawa. Sawa eh?
Kwa hiyo watumitul adha, kuondoa maudhi, vitu ambavyo vitaleta maudhi barabarani. Umeona jiwe, umeona miba, sawa eh? Umeona kamba, mtu akipita na baskeli yake itaharibika. Lakini pia hata kusafisha barabara. Barabarani umeona vitu ambavyo kuna shimo limejitokeza pale, wewe kwenda na udongo wako, kwenda na mchanga wako kuweka sawa pale ni sadaka. Na huu ndio Uislamu. Waona Uislamu ulivyokuwa sawa eh? Yaani Uislamu unamuhimiza mtu awe mtu safi, sio Muislamu awe ni mwenye kuleta madhara, sawa eh? Kwa hiyo hata kuondoa uchafu barabarani sadaka. Sasa kuna watu wana tabia mbaya sana, na hii mtu kama anaifanya ama Waislamu mnaifanya, afwan, kama kuna mtu anaifanya hii tabia, kama kuna mtu anaifanya hii tabia basi aweze kuiacha mara moja. Unakuta mtu anachukua uchafu ule, ikiwemo diapers, ikiwemo zile pets za mwanamke ama uchafu mwingine wowote, anamwagiza bodaboda pengine bwana bodaboda njoo ufuate uchafu hapa saa 2 usiku, anaenda anaumwaga katikati ya barabara au anaumwaga sehemu ambazo hazihitajiki. Hii unapata madhambi kwa sababu utawatia watu maudhi. Sijajua kwa Kenya ama mikoa mingine ama nchi zingine kama ipo. Nime experience hili Tanzania, nime experience hili South Africa na baadhi ya nchi zingine ambazo nimewahi kwenda. Kwa hiyo unakuta mtu ana uchafu nyumbani kwake, anaona kulipia pesa ya pengine gari taka kuja kubeba ule uchafu, anaona ni shida, anamtuma bodaboda, anauchukua ule uchafu anakwenda kuutupa pengine nyakati za usiku, saa 5 usiku, saa 6 usiku, saa 7 usiku. Sasa hii inakuwa kero kwa mtaa, lakini pia ni kujitafutia madhara, kwa sababu wewe unaenda kutupa diapers za mtoto wako, unaenda kutupa pengine taulo za kike ambazo umezitumia ukiwa katika siku zako, unaenda kuzitupa mazingira ambayo si mazuri. Watu wana hasadi, watu wanaweza wakachukua zile kilichopo ndani wakaenda wakakifanyia hasadi na ukapata madhara. Kwa hiyo inawezekana tu isiwe kihali ya kimazingira, lakini pia hata wewe mwenyewe unajiweka hatarini. Umenyoa nywele unazitupa tu popote, watu wanaweza wakachukua wakafanya vitu kupitia hizo nywele zako, ingawa tunajua mwenye kuleta madhara ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hapa tunazungumzia ile tahadhari, sawa eh? Hivi vitu vipo. Kwa hiyo kama mtu mwenye tabia hii na anasikiliza ujumbe huu, Uislamu haumtaki kwa sababu unaweka maudhi, lakini we mwenyewe pia utajitafutia madhara. Diapers hazitupwi tu ovyo ovyo, kuna sehemu maalumu, ndio maana kuna dumpos, kwa maana kwamba kuna sehemu maalumu, dampo maalumu ya kuweza kutupa uchafu, sawa sawa eh? Kwa hiyo usione kwamba kumkabidhi bodaboda basi utakuwa umeepuka, utakuwa umeepuka kimazingira, lakini kiroho utakuwa umejiweka hatarini. Jitahidi sana uweze kuwa na tahadhari. Hadithi inayofuata ya 27 ama hadithi hii ya mwisho kwa leo insha Allahu taala, hadithi ni kuhusu albirru wal ithm, sawa eh? Wema na uovu, sawa sawa eh? Hadithi inahusu wema na uovu. Insha Allah tukishaisoma hadithi hii tutakuwa tumefika tamati na tutaweza kuelezea tu baadhi ya vitu vingine halafu tumalize. Ani Nawasi bin Sam'ana radhiyallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal albirru husnul khulqi wal ithmu ma haka fi nafsika, sawa eh? Wa karihati an yattali'a alayhi nasi.
Sawa sawa, eh? Nafikiri lakini kimsingi tuishie katika hadithi ya 26. Alafu next week tutakuja kuendelea katika hadithi ya 27 biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuendelea katika albirru wal ithm kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba kama kutakuwa na mtu yeyote mwenye swali kwanza linalohusu darasani, lakini kama atakuwa mtu yeyote ana swali linalohusu nje ya darasa, basi inshallah kama tutakuwa na ilmu ya kulijibu hilo swali, basi tutalitolea ufafanuzi. Kwa hiyo kwa leo inshallah naomba tuishie hapa hadithi ya 26. Hadithi mbili hizi zinatutosha sana, na jitahidini hizi hadithi muzihifadhi, jitahidini sana sana sana, ni muhimu sana kuzihifadhi, ni vyema haswa kuzihifadhi hizi hadithi, ni vyema. Naam. Na zoezi ambalo inshallah nataka nitoe, zoezi lenu kwanza la tafsiri sijalisikiliza vizuri jana, sijapata wasaa wa kusikiliza. Nitasikiliza inshallah, alafu nitawapa usahihi sahihishe. Katika hadithi ninaomba munisomee hadithi ambayo tumeishia, tumeanzia, tulianza hadithi jana, tumesoma hadithi ya ngapi? Naomba mmoja, naomba washeni mic basi mzungumze.
21 papa.
Hadithi ya ngapi?
Tulianza 21 3 mpaka 24.
24. Yeah. Kwa hiyo naomba munirekodie, kila mmoja hii ya rekodi kivyake. Ya rekodi, murekodi nijue kama mmefahamu, mtatuma kwenye grupu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Halafu zoezi hili litahitajika liweze kutumwa siku ya Alhamisi, siku ya Alhamis. Naam, siku ya Alhamis. Nafikiri leo tu ni kwa sababu mmechoka kidogo. Aha, mmechoka kidogo, na waona sura zenu mmechoka. Tungesoma pia tafsiri, lakini si mbaya. Siku ya Jumamosi insha Allah, naomba hii nitoe taarifa. Siku ya Jumamosi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sitofundisha somo jipya. Hiyo Jumamosi inayokuja insha Allah, Allah tabaraka wa taala akitupa uhai, sitofundisha somo jipya, isipokuwa kitakachofanyika nitasikiliza kuanzia mwanzo wa suratu An-Naziati. No, sitasikiliza kuanzia suratu An-Naziati, itakuwa ni muda mrefu sana. Nitasikiliza kuanzia surat Abasa, maelezo yake, maani ya alkalimati, tafsiri ya sura, fawaidu wa ahkam. Nitasikiliza hiyo siku ya Jumamosi. Halafu kipindi kinachofuata hiyo hiyo siku ya Jumamosi nitasikiliza hadithi kuanzia hadithi ya 20, mmoja mmoja. Hii haitokuwa tofauti tofauti, mmoja mmoja. Kwa hiyo kama hujaisoma hadithi kuanzia 21, nitasikiliza kuanzia hadithi ya 21, sio 20. Kuanzia hadithi ya 21, kuanzia hadithi ya 21, hadithi ya 21 mpaka hadithi ya 25 ngapi? Na tumeishia leo hadithi ya ngapi? 26 mpaka hadithi ya 26 ambayo kimsingi leo ndo tumeishia leo, sawa eh? Kwa hiyo jitahidini muweze kupitia somo, lipo YouTube, sikilizeni tena na tena na tena. Jumamosi sio mbali, lakini pia Jumamosi si siku ndogo, ni nyingi sana. Leo Jumapili mpaka Jumamosi mna karibu siku 7. Kwa hiyo jitahidini muweze kupractice. Kwa hiyo nitasikiliza masomo mawili, nitasikiliza somo la tafsir pamoja na hadithi, na masomo haya yatakuwa kwenye YouTube, nitawapeleka live YouTube. Kwa hiyo hakikisha ndugu yangu usijitie aibu.
Usitie watu aibu, watu watakuwa wanakusikia, he, huyu dada jamani ndo anasoma hivi. Na hakuna kukimbia hiyo siku jamani, sawa sawa, eh? Hakuna kukimbia. Usiniambie kwamba oh, ustadhi mimi nina dharura na kwenda sehemu fulani. Yaani hiyo sehemu tunataka tupigie video call tuione. Sawa jamani. Kwa hiyo jitahidini muweze kupitia hizi sehemu biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Naomba kama kuna mtu yoyote mwenye swali basi aweze kuuliza swali lake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama kutakuwa na mtu yoyote mwenye swali basi aweze kuuliza swali lake. Kama kuna mtu yoyote mwenye swali kuhusu darasani, ama kuna mtu yoyote mwenye swali pengine kuhusu hiki tulichokisoma leo, kuna mtu yoyote mwenye swali nje ya darasa, karibu sana.
Tahadhari tuyapate ya Ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakuuliza,
Naam.
nilikuwa nikuulize ile kusoma kuhusu kisa cha Musa na Firauni, nikasahau. Huyu Firauni hakukuwa na kitu chochote kizuri alikuwa yafanya. Ni hakuna kitu chochote kizuri alikuwa yafanya. Yeye ilikuwa ni wa kukufuru na kufuru naye.
Yapo mambo mazuri. Firauni amemlea Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam amelelewa nyumbani kwa Firauni, si ndio bana? Yapo baadhi ya mazuri aliyokuwa akiyafanya, yeah. Lakini tu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kunafanya uzuri wake uweze kuondoka. Kwa hiyo maanake Firaun yeye amepitiliza katika ule ukafiri, sawa sawa, eh? Firaun alitaka kumuua Nabii Musa alayhi salam, mke wake akamzuia, akasema huenda akatufaa huyu baadaye, akamsikiliza mke wake. Kwa hiyo hilo pia ni jambo zuri. Yapo mazuri, lakini mabaya ndiyo mengi zaidi kuliko hayo mazuri. Sawa, eh?
Alafu mbali na huo ubaya wake wote, how comes akakaa miaka mingi hivyo akasumbua sana yani? How?
Sijaelewa.
Manake si kuna mahali pia Nabii Musa alikuwa yuomba yani Mwenyezi Mungu kaambia amwadhibu yule Firauni, lakini hakumwadhibu hiyo muda ambayo Nabii Musa aliomba. Mbona alizidi kumwacha yani kufanya mabaya au why?
So what is your question?
My question is, kwa nini Mwenyezi Mungu hakumwadhibu immediately alipojua huyu wakosea na akazidi kukosea, akampa muda wa
Yes. La'allahu yadhakkaru au yakhsha. Sawa, eh? Huenda pengine angetubia, angerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Kwa sababu Firauni alipelekewa ujumbe na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alipelekewa ujumbe na nabii wa Allah, na akapewa muda ajifikirie, ajitafakari. Njia mbinu mbalimbali zimepelekwa ili aweze ku. Kwa hiyo Allah kutomwadhibu pale, alikuwa anampa muda, huenda angetubia, pengine angejirekebisha, lakini aliendelea na kiburi. Na hii pia hata kwa wanadamu wa sasa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuacha si kama anashindwa kutuadhibu, isipokuwa anatupa muda baadaye tusije tukawa na sababu kwamba ewe Allah, sisi ulituchukua mapema tujapata muda wa kutubia. Kwa hiyo Firauni hana la kusema Kama mtume wa Allah alishapelekewa, kama muda alishapewa, kama pumzi alipewa, mali alipewa, cheo alipata, kilikuwa kitu gani kinamzuia asimwabudu Allah? Kwa hiyo ni kiburi tu, sawa eh? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakumwadhibu muda ule ule.
Okay.
Ana sababu zake yeye mwenyewe Allah, lakini moja katika hizo ni kumpa muda ajitafakari, akamkumbusha Allah jinsi alivyoumbwa, Firauni ametokana na nini, kakumbushwa yote hayo, lakini kwake ikawa ni kiburi na akashindwa kusikia. Kwa hiyo Allah mwenyewe ana sababu zake, lakini sababu kuu ni kwamba alimpa muda, lakini muda ule hakuutumia vizuri. Naam. Mwingine mwenye swali?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, thank you.
Na Mustafa, nilikuwa nauliza hivi, mfano mtu alikuwa mtu mwovu mwovu kupitiliza, alafu dakika za mwisho akaja akatubia akafa aliyakuwa Allah amemridhia. Sasa baada ya mauti yake watu wakawa wanamsema vibaya, kule kaburini atakuwa yuadhibiwa?
Rudia tena swali lako please.
Mtu tuseme mtu alikuwa mwovu sana, lakini wakati wa kufuna ile mauti alimpata aliyakuwa ashatubia, akafa aliyakuwa Allah amemridhia. Sasa vile baada ya mauti yake watu wakianza kumsema vibaya, huku kusema yale mambo yake mabaya alikuwa akiyafanya, kule kaburini atakuwa yapata ile adhabu?
Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala akikuridhia, faqad faz, wewe umefaulu. Hakuna lolote watu wazungumze watakavyozungumza, as long as Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe na amekuridhia wewe, hakuna cha kukuzuia hata watu waongee kiasi gani. Kwa hiyo hayampati isipokuwa yale ambayo aliyafanya na hakuyatubia na Allah subhanahu wa ta'ala hakuyasamehe hayo. Mfano, mtu amekufa mshirikina, tunajua mshirikina ni mtu muovu na hawezi kusamehewa kwa Allah akiwa amekufa. Kwa hiyo watu watakapokuwa wanazungumza haya, wewe utakuwa unapata adhabu ya kile ambacho watu wanakizungumza, kwa sababu yana ukweli na haujafanya toba juu ya hilo, sawa sawa, eh? Lakini umekufa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia wewe, hakuna ambacho kitakachokufanya uadhibiwe, kwa sababu Allah tayari ameshakupa radhi zake, radhiyallahu anhum wa radhu anhu ulaika hum khairu albariya.
Ndiyo,
Si ndio Allah anasema hivyo katika Suratul Bayyina. Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia ama amewaridhia, na yeye pia huyu mtu amemridhia Allah. Na Allah anawapa daraja gani watu aina kama hii? Ni kwamba ulaika hum khairu albariya, hao ni wema. Kwa hiyo mazungumzo yatakayozungumzwa huku hawezi kuharibu wema wao, kwa sababu tayari wameshapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na sisi tuliokuwepo duniani, si vizuri mayit kuweza kumsema, si vizuri mayiti kumsema kwa ubaya.
shukran.
Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia, ud'u limayitikum fa innahu al'ana yus'al, muombeeni huyu ndugu yenu aliyelala hapa, kwa sababu yeye sasa hivi anaulizwa. Kwa hiyo maanake jukumu letu kubwa, mtu anapotangulia mbele ya haki, madhaifu, makosa aliyoyafanya, kwa sababu waweza kumzungumzia mtu kwa ubaya ila hali Allah kashamsamehe, ukawa sasa madhambi wapata wewe. Kwa hiyo ni vyema mtu ukawa unamzungumzia katika uzuri. Kumzungumzia mtu katika uzuri ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuamrisha, ametuelekeza. Sawa eh? Hata kama unajua ana ubaya, lakini ule ubaya wewe tanguliza maghfira kwa Allah. Ewe Allah, msamehe ndugu yangu, alikuwa msengenyaji sana, msamehe makosa yake aliyoyafanya.
Aliteleza kama mwanaadamu. Kama alikuwa yule mtu ni mwema, maghfira unayomwombea yatamfikia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye mjuzi wa mambo yote haya. Naam.
Shukran.
Mwingine mwenye swali? Kama kuna mwingine mwenye swali anahitaji kupata ufafanuzi, basi mimi na waombea kila lenye kheri na mujitahidi kuweza kufanya practice na pia kuwakumbusha wengine waweze kujiunga na tahfidhi madrasa. Wewe unanufaika tu, usiwe selfish. Don't be selfish. Share to others, like it, comment, subscribe the channel, keep watching the previous lessons, ili iweze kukupa hali ya kuwa unakumbuka mara kwa mara kile ambacho unachokisoma. Wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Danganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.